Well, this perhaps, I don't know.
Vizuri. Hii labda sijui, lakini siwezi nikasema labda, lakini nasema tumeungana Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mambo pekee ambayo yametokea ambayo yanaweza kuleta ugumu katika umoja huu yametokea Uganda, sio Kenya na sio Tanzania.
Wengi huwa wanadhani Umoja wa Afrika Mashariki ulianzishwa mwaka 1967 baada ya kusainiwa kwa mkataba wa awali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kiuhalisia, kutokana na tafiti mbalimbali za wanahistoria, mashirikiano baina ya jamii za ukanda huu zilianza kwa muda mrefu. Hata kabla ya ukoloni, jamii hizi zilikuwa zikishirikiana katika biashara na mambo mbalimbali.
Ilipofika mwaka 1924, iliundwa tume maalum ambayo ilikuwa inajulikana kama Ormsby-Gore Commission. Ormsby-Gore Commission ilipewa jukumu la kutafiti uwezekano wa kuanzisha shirikisho la Afrika Mashariki. Kwa hiyo wakafanya utafiti na wakabaini kwamba kwa wakati ule isingewezekana kwa sababu za changamoto za wakati ule wa ukoloni. Tutakumbuka nchini Uganda kulikuwa na himaya ile ya Kabaka, Buganda Kingdom, ambayo yenyewe ilisita kuanzishwa kwa shirika hilo kwa sababu nafasi yake ingeweza ikapotea. Na kwa wakati ule pia gavana wa Tanganyika wakati huo naye hakuridhia kuanzishwa kwa shirikisho hilo la Afrika Mashariki kwa sababu alihisi nafasi ya Tanganyika kama ingemezwa labda na Kenya na Uganda. Kwa hiyo hakuridhia hilo takwa la kuanzisha jumuiya ya Afrika, shirikisho la Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaona jitihada hizo lakini hazikuisha. Ilipofika mwaka 1928 ikaundwa tena commission nyingine, Hilton Commission. Sasa hii Hilton Commission nayo ikafanya utafiti kwa lengo la kuanzisha shirikisho la Afrika Mashariki. Walivyofanya utafiti bado ikabainika kwamba mazingira yalikuwa hayaruhusu kuanzisha shirikisho la Afrika Mashariki. Lakini uzuri wa Hilton Commission ilitoa mapendekezo ya kuanzisha taasisi ambazo zingeweza kuzileta karibu nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo mapendekezo hayo tunaona sasa ilipofika mwaka 1948 ndipo ikaanzishwa ile East African Railway. Likaanzishwa pia shirika la posta la Afrika Mashariki, zikaanzishwa pia shirika la bandari la Afrika Mashariki. Pia wakaanzisha kwa upande wa elimu ya juu walianzisha pia ushirikiano katika elimu ya juu, ambapo sasa chuo cha Makerere wakati huo ndio kilitumika zaidi katika kutoa elimu ya juu kwa wananchi wa nchi hizo za Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni mpaka kufikia mwaka 1948.
Baada ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wenzake kama vile Kwame Nkrumah, Abdul Nasser na wengine walitamani bara la Afrika liungane, lakini haikuwezekana na badala yake ikabidi wakubaliane kuungana kwa kanda. Kwa upande wa magharibi wakawa na umoja wao ECOWAS, nchi za kaskazini mwa Afrika zikawa na umoja wao, nchi za kusini mwa Afrika zikawa na umoja wao, na nchi za ukanda wa Afrika Mashariki zikawa na umoja wao.
Mchango wa Mwalimu Nyerere Katika wanamajumui wa Kiafrika ni mchango ambao una historia ndefu sana. Natumbuka kabisa kwamba nchi nyingi za Kiafrika zilipata uhuru wake mwaka 1900 kuanzia miaka 1960. Ukisoma historia kwa mfano, Ghana chini ya Kwame Nkrumah ndio ilikuwa nchi ya kwanza kupata uhuru mwaka 1957, na mwaka 1963 ukisoma historia ya Afrika kilianzishwa kitu ambacho kinachoitwa Organization of Africa Union, ambayo tunasema ilikuwa ni muunganiko wa nchi za Kiafrika. Na ukirudi nyuma sana kuna miaka ya 60 na kuna kile kikao ambacho kilifanyika mwaka 57, mwaka 58, Kwame Nkrumah alitoa hotuba maarufu sana ambao Waingereza wanasema "Why not now? Africa must unite." Kwa nini sio sasa? Afrika lazima iweze kuungana. Sasa ukiangalia ule mkutano ambao ulifanyika kule Ghana, kulikuwa kuna mitazamo tofauti. Kuna watu ambao wakisema kwamba ni wakati wa kuweza kuanzishwa umoja wa nchi huru za Kiafrika, na kundi hilo lilikuwa linaongozwa na kina Kwame Nkrumah, Dr. Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana. Lakini kuna Mwalimu Nyerere na wenzake, wao walikuwa wanataka kwanza kuanza kutengeneza mashirikisho East Africa Community, COMESA, ECOWAS. Na kimsingi Mwalimu Nyerere ni kiongozi ambaye tunasema ana symbolize au anawakilisha Pan-Africanist, huwa majumui wa Kiafrika. Ni aina kiongozi ambaye alikuwa anapenda utaifa, alikuwa anapenda zile tunu za Kiafrika, umoja wa Kiafrika, amani ya Kiafrika, lakini vile kuweza kuifanya Afrika kuwa kitu kimoja. Na kimsingi ukitazama hata kuanzishwa kwa maana kwamba Tanganyika kupata uhuru mwaka 1961 na Tanganyika na Zanzibar kuungana mwaka 1964 na kutengeneza Tanzania, tukashuhudia vile vile Mwalimu Nyerere alikuwa ana hamu kubwa ya kuweza kuziunganisha nchi za Afrika Mashariki, kwa maana kwamba Kenya kipindi kile, Uganda na Tanzania. Na tukumbuke kabisa kwamba Tanganyika katika Afrika Mashariki ndio nchi ya kwanza kupata uhuru mwaka 1961, ikaja Uganda mwaka 1962 chini ya Milton Obote na Kenya mwaka 1963 chini ya Mzee Jomo Kenyatta. Lakini ukisikiliza hotuba nyingi za Mwalimu Nyerere, anasema alikuwa yupo tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika by then ili kujaribu kuwasubiria wenzake wakina Jomo Kenyatta, wakina Milton Obote kuweza kutengeneza shirikisho la Afrika Mashariki.
Mwalimu alifikiria Afrika Mashariki yenye umoja ambapo mataifa yangeshirikiana kwa manufaa, utulivu na maendeleo. Mwaka 1967 Nyerere alichukua jukumu muhimu katika kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, akilenga kukuza ushirikiano wa kiuchumi na kisiasa kati ya Kenya, Uganda na Tanzania. Viongozi hao watatu, Nyerere, Jomo Kenyatta na Milton Obote, walitia saini mkataba wa Afrika Mashariki kwa kile walichokubaliana katika kuhakikisha maendeleo ya nchi hizi tatu yanapatikana.
Lakini tunaona baada sasa ya uhuru, nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania zilivyopata uhuru, ukaibuka tena mjadala mkubwa sana wa East Africa Federation kwamba sasa tuwe tayari kuanzisha tuanzishe Jumuiya ya Afrika Mashariki, shirikisho la Afrika Mashariki. Kwa hiyo mjadala huo ulitawala Kenya, ulitawala Uganda, lakini pia ulitawala Tanganyika na mabunge yalifanya mijadala. Kwa hiyo tunaona ilivyofika sasa mwanzoni mwa miaka hiyo ya 60, jitihada zilifanyika. Bunge la Kenya liliridhia kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na bunge la Tanzania nalo likaridhia kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kadhalika bunge la Uganda lenyewe halikuridhia kutokana na hizo, tumesema hapo mwanzo kulikuwa na changamoto ile Kabaka Buganda Kingdom, wao bado walikuwa reluctant kujiunga na shirikisho au Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakihisi kwamba labda mamlaka yao yangemezwa. Kwa hiyo kutokana na hilo wao hawakuratify. Lakini pamoja na hayo tunaona kwamba ilipofika mwaka 67 nchi huru za Afrika Mashariki wakati huo miaka hiyo ya 60, Milton Obote wa Uganda, Jomo Kenyatta wa Kenya na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliridhia kusaini mkataba wa kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Chini ya uongozi wa Nyerere, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianza kukua kiuchumi. Juhudi zilijumuisha soko la pamoja na uundaji wa miundombinu ili kuwezesha biashara. Lakini katika kuunda umoja huu wa Afrika Mashariki, kila nchi ilikuwa na mtazamo wake katika kuwawakilisha watu wake. Nyerere alisisitiza sio tu mahusiano ya kiuchumi bali pia ushirikiano wa kisiasa. Lakini je, ni nini matokeo ya mitazamo hii tofauti katika kuanzishwa kwa umoja wa hapo awali?
Na ukisoma historia vile vile mwaka 1967 kwa Tanganyika, kwa Tanzania, kipindi kile ni kipindi muhimu sana cha kihistoria kwa sababu tuliweza kupitisha Azimio la Arusha mwaka 1967 ambapo Mwalimu Nyerere akasema kwamba sasa hivi Tanzania ni nchi ya kujamaa na yenye kujitegemea. Lakini mwaka huo huo Shirikisho la Afrika Mashariki likaanzishwa, kwa maana kwamba Kenya, Tanzania na Uganda. Sasa ukitazama ni kwamba hizi nchi tatu, kwa maana kwamba Kenya, Tanzania na Uganda, zilikuwa na falsafa tofauti, zilikuwa na mitazamo tofauti. Na mitazamo hii ukisoma historia ni kwamba baada ya mwaka 1945, kwa maana kwamba baada ya kuisha vita baridi, baada ya kuisha vita ya pili ya dunia, kuitokea vita baridi duniani. Na vita baridi hiyo ilikuwa inawatenganisha wale ambao wanafuata sera za kijamaa na wale ambao kimsingi wanafuata sera za kibepari. Tanganyika sisi Tanzania by then na baada ya kuanzishwa kwa kuzaliwa Tanzania tulikuwa tunafuata sera ya ujamaa, lakini wenzetu kwa mfano Kenya walikuwa wanafuata sera ya kibepari. Kwa hiyo tulikuwa tuna mitazamo ambayo inatofautiana. Kwa hiyo ukiangalia katika shirikisho ambalo lilienda mpaka mwaka 1977 kulikuwa kuna mitazamo mingi ambayo ilikuwa inawapelekea viongozi hawa wakubwa, kuna kwamba Mwalimu Nyerere, Mzee Jomo Kenyatta na Milton Obote kuweza kushirikiana, lakini vile vile maeneo mengine kuweza kutofautiana.
Bara baada ya ukoloni tunaona ilipofika mwaka 1977 ndipo hapo kutokana na changamoto mbalimbali zilijitokeza zikapelekea jumuiya ile ya kwanza ya Afrika Mashariki ikaanguka. Moja ya changamoto hizo kwanza nasema ilikuwa ni imbalance in trading relations, imbalance of trade. Kulikuwa hakuna uwiano sawa wa kibiashara. Nchi ya Kenya yenyewe ilionekana kwamba ina uwiano mzuri wa kibiashara ukilinganisha na Tanzania na Kenya. Kwa hiyo hiyo taratibu iliibua manunguniko na maoni tofauti. Pamoja na hilo, kulikuwa na utofauti wa sera, hasa ukitambua kuwa Kenya wenyewe waliingia katika mlengo wa ubepari mchanganyiko, lakini pia Tanzania wakati huo tulikuwa na sera za ujamaa na kujitegemea, na itakumbukwa Uganda yenyewe baada ya kupitia changamoto za kisiasa na hapo ilikuwa kama inaingia kwenye sera za ujamaa au haipo, kwa hiyo haikuwa very clear. Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto, kwa hiyo ilipelekea utofauti katika sera za kiuchumi, sera za kisiasa. Utofauti huo ulichangia pia kuanguka kwa jumuiya ya kwanza ya Afrika Mashariki.
Pamoja na mafanikio hayo, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikabiliana na changamoto kubwa zikiwemo tofauti za kisiasa na tofauti za kiuchumi miongoni mwa nchi wanachama. Nyerere alibaki imara katika imani yake ya umoja huu wa Afrika Mashariki.
Nchi ya jirani tumekaa vizuri sana na Uganda na Tanzania na Kenya. Tulikuwa mfano mmoja mzuri katika Afrika na katika dunia. Ilikuwa hakuna mfano wa nchi tatu zimekaribiana kiasi hicho, zinashirikiana kiasi hicho, ilikuwa hakuna. Na kusema kweli, mtu anaweza kusema chanzo cha kutuvurugia Afrika Mashariki ni balaa huyu.
Dr. Obote will come back to Uganda as a citizen of Uganda, but not as a president of the Republic of Uganda.
Kama si yeye, pengine Afrika Mashariki ingekuwa bado vile vile kama ilivyokuwa zamani, isingevurugika. Ilikuwa nchi kama moja. Hatuna ugomvi na Uganda, hatuna madai na Uganda, tuna huruma tu na Uganda.
Lakini maono ya Mwalimu hakutaka umoja huu kupoteza dira yake licha ya changamoto za hapa na pale, lakini aliamini kwa pamoja wangeweza kuondokana na tofauti zao kwa mustakabali wa wananchi wa ukanda wa Afrika Mashariki.
And Uganda, of course, are in the middle of a rather bitter political row. Doesn't that inevitably mean that with two members perhaps quarreling or not seeing eye to eye, to put it another way, that the East African community is in dire trouble?
Why are you saying Tanzania and Uganda? It's true, I know.
Kwa nini unasema Tanzania na Uganda?
We are three countries.
Ni kweli, najua unachomaanisha. Lakini tupo nchi tatu. Rais Obote, Rais Kenyatta na mimi mwenyewe nimekuwa nikikutana na viongozi hao wenzangu kuwawakilisha watu wetu. Rais Obote amekuwa akiwakilisha watu wa Uganda na mimi nimekuwa nikiwakilisha watu wa Tanzania na Kenyatta akiwakilisha watu wa Kenya. Ni kweli kuna alama ya kuuliza kwa sasa kwa sababu ya jaribio hili nchini Uganda la kumtoa Rais Obote. Jambo hili lilileta ugumu kwa Kenya, Tanzania na kwa upande wa Uganda pia.
Brings a difficulty between Kenya and Tanzania on the one,
Na niseme tu, sio kwa Uganda, sipendi unyenyekevu huu. Najua jaribio litafanywa kuonekana kana kwamba kwa njia fulani Kenya inakubali hii, Tanzania pekee haikubali.
between just Uganda. I don't like simplification. I know an attempt is going to be made to appear as if somehow Kenya accepts this.
Sijui wanapata wapi hii, kwa sababu sio kweli.
It's only Tanzania which does not accept this. I don't know where they get this because it's not true.
Kama nakumbuka ni kipindi cha vita baridi, nchi nyingi za kibepari zilikuwa hazitaki nchi za Kiafrika kuweza kuwa kitu kimoja, kwa sababu umoja wa Kiafrika, Pan-Africanism ya Kiafrika ilikuwa inawapa nguvu nchi za Kiafrika kuweza kupambana na ubeberu mamboleo au ukoloni mamboleo ambao ulikuwa na nguvu zaidi katika nchi za Kiafrika. Kwa mitazamo hiyo yote kimsingi ilipelekea sababu nyingi sana kuweza kuvunjika kwa shirikisho la Afrika Mashariki. Lakini vile vile kuna changamoto au athari ambayo kimsingi zilitokea baada ya shirikisho hili kuvunjika. Kwa mfano, tazama mashirika mengi yalikufa ya Afrika Mashariki. Kwa mfano kama nilivyosema, shirika la posta, shirika la ndege la Afrika Mashariki. Na tukumbuke kabisa kwamba watu walikuwa wanafanya kazi, wa Kenya walikuwa wanafanya kazi Tanzania, Uganda wanafanya kazi Kenya. Kwa mfano ukisoma historia kuna wafanyakazi wengi ambao walikuwa wanafanya kazi kwa shirika la posta kutoka Tanganyika, kutoka Tanzania, walikuwa wanafanya kazi Kenya. Kwa hiyo kimsingi athari zilikuwa nyingi sana, athari za kiuchumi, athari za kijamii, lakini vile vile athari za watu kuweza kupoteza ajira zao katika mashirika mbalimbali ya shirikisho la Afrika Mashariki. Sasa ukitazama ni kwamba kumekuwa kuna jitihada nyingi za viongozi wao kuweza kukaa kwa pamoja, kuweza kuzungumza, kuweza kurudisha hii jitihada ya Afrika Mashariki, na tukaona kwamba miaka ya 90 na miaka 2000 shirikisho hili likaweza kurudi na kuweza kuleta utangamano zaidi.
Yenyewe ilianguka rasmi mwaka huo 1977, na baada ya kuanguka mwaka huo 1977, basi ikapita hapo kama miongo kadhaa mpaka ilipofika sasa mwanzoni mwa miaka 1990. Wakatafakari wakuu wa nchi wakati huo, wakaona upo umuhimu wa kuanzisha tena Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yalifanyika makosa miaka hiyo 1977 ikapelekea kuanguka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini wakaona iko haja ya kuanzisha tena jumuiya mpya ya Afrika ya Mashariki.
Ndoto ya Mwalimu Julius Nyerere kwa Afrika Mashariki iliyoungana inaendelea kuhamasisha juhudi za kisiasa kuelekea utangamano wa kikanda. Kufufuliwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kunazungumzia urithi wake wa kudumu. Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa iko imara na tumeshuhudia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilivyojiunga. Hii itasaidia katika kuangalia ni kwa jinsi gani Kongo itaweza kukabiliana na changamoto ya amani katika eneo lake la upande wa magharibi.
The East African Community by DRC is a big event.
I urge all organs and institutions of the community to accelerate the full integration of DRC.
Tazama, shirikisho la Afrika Mashariki limekuwa na nchi karibia 8 tangu kurudishwa tena. Mwanzo tulikuwa tuna nchi 3, lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna nchi nyingi ambazo kimsingi zimekuwa zikiongezeka. Na hizi nchi ukizitazama sasa hivi zimekuwa zikiendeshwa na falsafa. Moja ni kuweza kupambana na matishio ya kiusalama katika shirikisho la Afrika Mashariki. Kwa mfano tazama nchi kwa mfano Kongo, Kumekuwa kuna waasi wengi, kwa mfano M23 wamekuwa wakisumbua usalama wa Kongo. Kwa hiyo jukumu la Afrika Mashariki limekuwa ni jukumu la kuweza kulinda usalama wa Kongo. Na hapa ni muhimu kwamba usalama wa Kongo ni muhimu kwa Tanzania, ni muhimu kwa Kenya, ni muhimu kwa Uganda, ni muhimu kwa Sudani Kusini, kwa sababu shughuli za kiuchumi, shughuli za kisiasa zimekuwa zikitegemeana. Lakini vile vile sasa hivi tumekuwa tukifanya dhana ya kuweza kufanya diplomasia ya uchumi, kwa maana kwamba kutumia ushirikiano wa kimataifa, kutumia ushirikiano wa hizi nchi kuweza kutafuta na kufikia maslahi mbalimbali ya kiuchumi. Kwa mfano, tazama namna ambavyo nchi ya Kongo ina takriban ya watu population watu milioni 90 mpaka milioni 100. Kwa hiyo ni soko kubwa zaidi kwa nchi ya Tanzania, kwa nchi ya Kenya, kwa nchi ya Uganda. Lakini vile vile tazama namna ambavyo kuna wawekezaji wengi wamekuwa wakiwekeza kutoka Kenya, kutoka hapa kuja hapa Tanzania, kutoka Uganda kwenda Tanzania.
Lakini pia Somalia imejiunga na kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku kipaumbele kikiwa ni kuhakikisha amani na utulivu inatawala katika ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Today's ceremony signifies a commitment
Sikukuu ya leo inaashiria dhamira ya Somalia na Jumuiya ya Afrika Mashariki kuja pamoja katika hali ya umoja wa Afrika na manufaa ya watu wetu.
African unity for the mutual benefit of our peoples. As Somalia
Somalia imejiunga hivi punde katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumepata msukumo mkubwa katika ushirikiano, hasa katika biashara ya awali na ya bara chini ya makubaliano ya eneo la biashara huria la bara la Afrika.
Continental Free Trade Area Agreement.
The Chairman, allow me to congratulate the Federal Republic of Somalia for joining the East African Community.
Ndugu mwenyekiti, naomba kuipongeza Jamhuri ya Somalia kwa kujiunga na umoja huu wa Afrika Mashariki.
We now have an extra 15 million people
Na kwa sasa tutakuwa na watu wapatao milioni 15 ambao watakuwa ni sehemu ya familia hii nzuri.
going to become members of this family.
Na ninapoipongeza Somalia, naomba nizipongeze nchi ambazo pia ni wanachama wa Umoja wa Afrika Mashariki.
As I congratulate Somalia, let me congratulate the other 7 members of this
Hii ni jumuiya inayounganishwa zaidi, iliyo na maendeleo zaidi ya kiuchumi katika bara letu.
the East African Community today is the most integrated, the most progressive economic community to build a common market,
Inazungumza mengi juu ya azimio letu kama Waafrika Mashariki la kujenga soko la pamoja, kujijenga kwa nguvu zetu na kuzingatia hatima ya pamoja kama watu wa ukanda huu wanavyochangia.
to build on our strength,
Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na fursa ya kufungua uwezo mkubwa na maelfu ya fursa tulizonazo kama kanda.
and to focus on a common destiny as the people of this region, because by so doing, we will have the opportunity to unlock the tremendous potential and the myriad of opportunities that we have as a region.
Najivunia sana Afrika Mashariki.
I am a very proud East African.
Today, as we embrace a new chapter in Somalia's history,
Leo tunapoanza sura mpya katika historia ya Somalia, watu wa Somalia wameheshimiwa na nina heshima kubwa kusimama mbele yenu tunapokuwa rasmi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Somali people, and I deeply behind you are become a member of the East African Community.
Wakati huu sio tu kilele cha matarajio, lakini ishara ya matumaini kwa uwezekano na fursa ya siku zijazo.
This moment is not just a culmination of aspiration, but a beacon of hope for a future replete with possibilities and opportunities.
Kwa hiyo lengo hasa la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwaingiza Somalia ilikuwa ni kujaribu kutafuta nguvu ya pamoja ya kukabiliana na changamoto mtambuka, kwa sababu changamoto ya ugaidi ni changamoto ambayo inahitaji nguvu ya pamoja katika kupambana nayo. Katika teknolojia ni changamoto inahitaji mapambano ya kivita katika medani ya kivita. Kwa hiyo Somalia peke yao imeonekana hawawezi, na ukisema uwaache, sio kwamba utakuwa unatatua. Ukiwaacha labda hali itakuwa mbaya zaidi, wale wakiwa na hali mbaya manake na majirani mnakuwa na hali mbaya. Kwa hiyo waliona njia nzuri ni kujaribu kuwaalika ili kuangalia namna ya pamoja ya kutatua hiyo hali ya machafuko ya kisiasa na hali ya ugaidi inayoendelea katika nchi ya Somalia.
Leo Jumuiya ya Afrika Mashariki inajitahidi kutimiza maono ya Mwalimu Julius Nyerere katika ustawi wa siasa, viwanda, kilimo, biashara na mambo mengine mengi. Maono yake kwa Umoja wa Afrika Mashariki umetengeneza urithi ambao hadi sasa tunaona matunda yake.
Yes, kutazama ni kwamba maono ya Nyerere na wenzake kutamani siku moja Kuwe na muunganiko wa nchi za Kiafrika, kuwe na Afrika ambayo ni huru, Afrika ambayo inaitegemea. Na ukisoma vitabu vyake vingi, maandiko yake mengi amekuwa akiwaambia Waafrika kama namna gani waweze kujitegemea, namna gani waweze kujisimamia, sera za kujitegemea, sera za kuweza kuifanya Afrika iweze kuwa na sauti. Na kwa nini hizi sera za kujitegemea ambazo zilikuwa ni dhana ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni muhimu? Kwa sababu unapokuwa na uhuru wa kiuchumi, maana ni kwamba unaweza kuwa na sauti katika jumuiya za kimataifa na sauti kutokea ndani. Pale ambapo unapokuwa na utegemezi, haswa utegemezi wa kiuchumi, inaweza ikawa ni fursa mbaya zaidi ya kuweza kuingiliwa uhuru wako zaidi. Kwa hiyo dhana yake ya kujitegemea, dhana yake ya kujaribu kuifanya Afrika kuwa kitu kimoja, dhana yake kuifanya Afrika iweze kujitegemea kiuchumi imekuwa ni dhana ya msingi zaidi ambayo wasomi wengi, watafiti wengi wamekuwa wakirejelea maandiko yake mbalimbali kama ambavyo kimsingi nimeyataja. Kwa hiyo maandiko yake ili tuweze kuyaishi au viongozi wa sasa hivi waweze kuyaenzi, cha kwanza lazima wayadadisi kwa mawazo haya, namna gani alivyokuwa yapo na uhalisia katika kipindi cha sasa hivi, lakini vile vile maono yake kama waasisi, vision yao kama waasisi, mitazamo yao kama waasisi, taswira yao namna gani inavyoweza kugusa katika maeneo ya sasa hivi. Tazama kwa mfano sasa hivi kumekuwa kuna vita duniani, kuna machafuko duniani, kuna kutokuelewana duniani. Mwalimu Nyerere masuala kama hayo aliyazungumza kipindi cha miaka 80 na kipindi cha miaka ya 90. Na ukimsoma Mwalimu Nyerere vile vile, moja ya hotuba yake maarufu ambayo alitoa kule Ghana, alisema kitu kimoja, akasema kwamba sisi kizazi cha kwanza, kuna kwamba ile first generation of leader wakina Mwalimu Nyerere, wakina Kwame Nkrumah, ni kizazi ambacho kilipigania uhuru wa Kiafrika. Lakini kizazi cha pili na kizazi cha tatu mna jukumu la kuweza kufanya ukombozi wa kiuchumi. Sasa dhana ya ukombozi wa kiuchumi ni dhana ambayo inahusisha cha kwanza kujitegemea kiuchumi. Unapojitegemea kiuchumi unakuwa huru kisiasa, unakuwa huru kujiamulia mambo yako. Lakini vile vile unapojitegemea kiuchumi unakuwa ni nchi ambayo haufanyiwi maamuzi na watu wengine. Hamna ile tunasema ile self determination, kwamba uhuru wa nchi kuweza kujiamulia. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere kimsingi namna ambavyo mitazamo yake ya uongozi, ya siasa, ya jamii, alikuwa ni kiongozi ambaye kama anafundisha jamii, na taswira yake ya kusema ni mwalimu, baba wa taifa, akiwa akizungumza maandiko yake, hotuba zake, taswira yake ilikuwa kama anajaribu kuwaambia Waafrika. Na kwa mfano aliyekuwa kiongozi rais wa Marekani John F. Kennedy alishawahi kusema kwamba ukitaka kuwajua Waafrika basi mtafute Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, atawaambia Waafrika ni wakina nani.